Yes, mi naitwa Dini na time ya kukupa zile stori tano ambazo zimeletwa kwenu na Smile pamoja na mziki hii hapa. Lakini ukizungumzia Smile unazungumzia internet ambayo iko faster zaidi kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwenye mitandao ya kijamii, katika kuangalia video YouTube na vitu kama hizo. Well, story ya kwanza kabisa natoka kwa Dayna Nyange bana. Dayna Nyange adai kukosa management ni kikwazo kikubwa sana. Msanii ambaye amepata tuzo mbili za BEA kutokea nchini Nigeria, Dayna Nyange adai sasa mpaka sasa hivi bado hajapata management. Akipiga story na Dizzim Online, Dayna amesema kwamba kukosa management ni kitu ambacho kinampa shida kiasi fulani, ingawa wapo wanaokuja kwake katika kumsimamia, lakini wanashindwa kufikia maamuzi. Lakini mpaka leo hii bado hajapata management, na anasema kuna ugumu mkubwa sana ambao anakutana nao, kwa sababu ukiwa na management unafanya kazi nyingi zenye ubora na ni mzuri, lakini unapokuwa hauna management basi vitu hivi vinakuwa vigumu sana kwa upande wake. So Dayna awaomba wale ambao wanahitaji kumanage wanaweza, milango ipo wazi kwa upande wake. Drake ameendelea kuongeza tattoo ya wanawake anaowakubali kwa upande wake. So baada ya kuchora tattoo ya Aaliyah pamoja na Sade, kwa awamu hii hapa ameamua kuongeza tattoo nyingine ya Celine Dion baada ya kuona pia huyo dada ama huyo mama ana mchango mkubwa sana kwenye mziki, lakini pia upendo ambao yeye moyoni mwake hupo kwa huyo mwanamama. Lakini alitoa ahadi hiyo baada ya kukutana na mwimbaji huyo mkongwe nyuma ya jukwaa kwenye Billboard Music Award mwishoni mwa wiki hii hapa. Takriban watu 19 wamepoteza maisha na wengine 59 kujeruhiwa kufuatia shambulio la bomu la kujitoa muhanga lililowalenga vijana waliokuwa wakitoka kwenye tamasha la muziki kwenye uwanja wa Manchester usiku wa jana nchini Uingereza. Shambulio hilo lilifanyika kwenye show ya mwanamuziki wa Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Ariana. So kwa upande wake jambo kama hilo limemuumiza sana na kwenda katika upande, lakini kitu hiko kimemuumiza sana Ariana pamoja na baadhi ya mashabiki zake ambao waliguswa kwa namna moja ama nyingine. Lakini baada ya mlipuko huo hapo kusikika, vijana waliokuwa wakitoka kwenye uwanja huo unaochukua watu 21,000 walianza kukimbia hovyo, ambapo mashuhuda wanasema ilikuwa kama eneo la vita. Tukio hilo limetokea saa 4:35 usiku. Na story nyingine inatoka kwa P Diddy. Bwana P Diddy ampandisha mtoto wa Notorious B.I.G. kwenye jukwaa la tuzo la muziki wa Billboard 2017. Rapa P Diddy ameifanya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa rapa Notorious B.I.G. kuwa ya tofauti mbele ya umati wa mashabiki na mastaa kibao katika usiku wa tuzo za Billboard zilizofanyika usiku wa juzi huko Las Vegas. Katika kuutumia usiku ule kama heshima kwa rafiki yake B.I.G. aliyeuawa mwaka 1997, P Diddy akiwa jukwaani alimpandisha mtoto wa Notorious B.I.G. Christopher Jordan Wallace, tukio ambalo lilisisimua watu wengi waliohudhuria katika tukio hilo kubwa la muziki duniani. Okay, bana, nilikwambia na story tano ambazo zimeweza kufanya vizuri kupitia Dizzim Online, na story hii hapa ya mwisho kutoka kwa Young Dee, Young Dar es Salaam. Young Dar es Salaam akataa kuwepo kwa ushindani katika muziki wa Tanzania. Hiyo imekuja baada ya kwa upande wake kuona kwamba inatokea ngoma zinakuwa zinatoka nyingi, lakini ngoma ambayo inafanya vizuri ni moja au mbili. So kutokana na hiyo sababu, kwa upande wake ameona kabisa hakuna ushindani kwenye muziki, lakini pia kwa upande wake hakuacha kujitetea na kusema yeye kama yeye akitoaga ngoma mara nyingi inafanya vizuri, kwa haoni kama kuna ushindano juu ya hilo swala. Lakini pia producer wake ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Titach hakuacha ili jambo liishe hivi hivi, akasema hata pia kwenye upande huu wa studio, Tanzania studio ziko nyingi sana, lakini studio ambayo inafanya vizuri ni chache. So bado yupo katika pointi ile ile kumsupport Young Dee kwamba ushindani katika mziki hakuna sasa hivi hapa, so mpaka kwenye swala la production pia hakuna ushindani. Bana, hizo ndo story tano ambazo zimeweza kufanya vizuri kupitia Dizzim Online, lakini kwa more stories usiache kutufollow kupitia account yetu ya Instagram, Facebook na Twitter @DizzimOnline. Mimi naitwa Din.